Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu hapa mkoani Kigoma, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo, kijiji cha Kisogwe, serikali imejenga shule ya ufundi AMALI ambayo ni shule ya sekondari yenye michepuo ya ufundi. Shule hiyo ni shule ya kanda ya Kigoma. Uhuru FM imefika katika mradi huo na kujionea hali halisi mradi unavyoendelea kutekelezwa, ambapo Martha Mianiko ni msimamizi wa mradi huo.
Kwa majina naitwa Madam Martha Mianiko, ni headmistress wa shule ya sekondari ya wasichana Mkugwa, lakini pia ndiye msimamizi wa mradi wa shule mpya ya AMALI ufundi inayojengwa hapa Kisogwe. Kwanza nichukue fursa hii kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ana maono makubwa. Kwa niaba ya jamii hii ya Kibondo lakini ya Kigoma kwa ujumla, nichukue fursa hii kumshukuru sana kwa pesa hizi. Ni kiasi kikubwa sana, shilingi bilioni 1.6 alizoleta kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya ufundi ambayo hapo itakapokuwa imekamilika itasaidia kwa viwango vikubwa sana kuiendeleza jamii ya Tanzania, lakini wana Kigoma na Kibondo kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari akiwakilishwa na Resipius ambaye ni afisa elimu vifaa na takwimu amesema kuwa mradi huo wa shule ya ufundi AMALI utakapokamilika utaleta chachu ya maendeleo kwa wananchi, kwani wanafunzi watakaohitimu katika shule hiyo watakuwa na maarifa ya kujiajiri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Respicius Mkaitwabo, ni afisa elimu vifaa na takwimu wilaya ya Kibondo, lakini kwa leo kwa niaba ya afisa elimu idara ya elimu sekondari ambaye yupo katika ziara za kikazi. Shule ya sekondari Mkugwa ilipokea fedha za ujenzi shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya AMALI. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono haya ya kuanzisha hizi shule za AMALI ambazo ni muhimu sana katika kuendeleza sayansi na teknolojia katika jamii ya Watanzania. Shule hii ikikamilika na kuanza kazi itakuwa inachukua wanafunzi ambao wana uelekeo wa kusoma masomo ya ufundi. Zitatolewa fani mbalimbali za ufundi ambao itamwezesha mwanafunzi anayehitimu anakuwa na maarifa ambayo anaweza kujiajiri mwenyewe katika fani mbalimbali za ufundi zitakazokuwa zinatolewa, lakini vile vile akihitaji kujiendeleza katika vyuo vya ufundi ni rahisi sana kuwa ameshapata maarifa ambayo ni ya kuanzia. Kwa hiyo akitoka katika shule kama hii ya ufundi, basi ni rahisi sana kuendelea kupata cheti au diploma na akawa na maarifa ya kina na ujuzi unaotosheleza katika fani za ufundi.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.